Yuboxtv.
Ufungiwe.
Hatutaki.
Yanga waruhusiwi kutumia uwanja huu.
Kwa sababu gani?
Warudi
Huu uwanja ujue wana upepo nao.
Sio
Uwanja upepo.
Uwanja ameuzoea.
Basi na nyinyi mtumie huu.
Sisi uwanja wetu.
Tumefukia kondoo humu eh.
Sisi tucheze kwa Uwanja ufungiwe kwa Yanga kwa sababu
Yanga afungiwe uwanja.
Kwa nini sasa?
Sisi
Yanga na upepo nao uwanja.
Inawezekana kila mechi wanashinda tano.
Mbona Adamu katoa popo?
Kwani yeye muone?
Adamu mpaka katoa popo Adamu.
Sisi uwanja huu kuchezea ni haki yetu kwa sababu uwanja sasa baba yetu mdogo.
Ndio.
Bakhresa sawa. Hao Yanga nani yao? Waache, hatutaki.
Uwanja wafungie. TFF tunaombeni bwana.
Afungie nani?
Kiwale kwa mwenendo huu kombe lipo kweli Msimbazi?
Hamna.
Kombe kwa Msimbazi lipo, lakini Lakini nataka tujipange.
Kujipanga kombe lipo.
Ndoto za kimweli
Kombe lipo ila kujipanga lazima, kwa sababu kitu wanachokifanya hiki ili ni tishio, ili ni salamu. Yaani salamu imekuja moja kwa moja kwamba bwana, hii ligi hii ushindani ni mkubwa, kwa sababu huyu bwana akishakaaga kileleni, huyu bwana kutoka inakuwa ni mtihani.
Anatokaje?
Yaani akitoka inakuwa mtihani ujue.
Mimi ndo kwangu kule.
Mechi zilizobaki tuna bora
Kashakaa kileleni.
Na wao wameenda Kilimanjaro.
Ndio Salamu ifike moja kwa moja kwa sababu kumtomoa pale.
Huyu kutoka anatoka. Huyu
Narudia tena.
Hivyo.
Narudia tena. TFF.
Kama rudia.
TFF Tunaombeni uwanja mfungie kwa sababu Uwanja mfungie kabisa.
Afungie nani? Kwa sababu gani?
Aibu.
Aibu.
5 5 5. Jamani, jamani,
Hakuna kufungia.
Mechi tatu goli 15.
Tutacheza hapo hapo.
Yaani bora sisi tuje
Mpaka dunia ishe.
Hapo mtoke kule Uhuru.
Ndio.
Nasemaje?
Mkija mtafunga hizo tano.
Nasemaje? Tucheze hapo hapo.
Ndio.
Tunaweza tukafunga 10.
Na mwisho tumepiga mtu tano, usisahau kaka.
Nasemaje?
Eh bwana, waambie ufungiwe.
Kwa namna hii.
Ufungiwe tukacheze Tanga.
Unajua Unajua Uhuru kinachofanya pia tushinde tano pale jua.
Walikodoa wao.
Jua kali.
Jua kali pale.
Uwanjani unaona ule.
Pale uwanja
Uwanja mashilingi ule.
Asa huku Malawi huku.
Max yao yao
Bwana. Bwana
Yaani yao yao goli alofunga kwanza tunasema bado ubora nao. Max goli alofunga tunasema bado ubora nao. Wale bana kidogo Pacome hajacheza.
Pacome hayupo.
Ndio ujue. Unajua kuna kitu kimoja pia labda mimi nikiongeza kimpira zaidi.
Niambie.
Unajua kuna namna huu kocha wa Yanga anatumia wachezaji wako wote.
Ndio.
Anawapumzisha, wanapata nafasi, wanavuta pumzi, wanapata nguvu za kucheza.
Ndio. Ndio.
Lakini kuna namna sisi kwenye kikosi chetu wachezaji tunawatumia wachache. Wana uwezo ndio, wana ubora ndio, lakini tuwatumie na hawa wachezaji wa ndani. Wachezaji wa ndani nao pia wana, sababu nimeona Kibabage kacheza mpira mzuri sana. Umeona, lakini na sisi tukiwatumia wale mastrika wetu wachezaji wetu wa ndani Na namna Yanga wanavyocheza wanapushi, umeona, lakini
Na mimi mniulize maswali hapa. Peke yake tu.
kuwazuia wafanye kazi mzee.
Jitihada zao ni kubwa, wanacheza kwa kujituma wachezaji wote.
Kwa hiyo nilichokusoma hapo, Simba muwaige.
Maswali yatokee hapa,
Tusiwaige
Wao tuiga sisi hapa, umesikia?
Tusiwaige, ila tu wachezaji wetu nao wakiwa uwanjani wajitume. Kuna namna kujituma na kujitoa.
Umesikia? Yanga wametuiga sisi.
Natamani na nyinyi tano kama wenzenu.
Alafu wao
Sisi tunatamani Saba, sababu sisi tushazoea kushinda saba.
Sisi ndo kawaida yetu hiyo. Sisi ndo kawaida yetu hiyo.
Uwezo tunao.
Uwezo upo.
Sisi Ndio kwanza tumeanza.
Yaani Yanga wametuiga sisi.
Ligi ndio imeanza, tumeshinda Tumeshinda 4, tukaja tukashinda 2 zile.
Ndio mechi ya pili, watu wanapata 10 hapo.
2, umeona?
Nne ngapi?
Umeona tuna goli 6. Wao wameshinda 5, wameshinda tena 5. Hii inamaanisha hii ni salamu kwamba wao pia wamejipanga, kwa sababu sisi tulikuwa tunadhani hawajajipanga kama tulivyojipanga sisi. Sababu sisi tumejipanga msimu huu, sisi tumejipanga sana.
Ndio.
Lakini salamu hii waliotoa ni salamu kusema na sisi tukajipange zaidi na zaidi na zaidi.
Nasemaje?
Sisi tunaenda kujipanga.
Nasemaje?
Aliondoka kocha Nasreddine Mohamed Nabi. Kwenu nyewe mkaona ni afadhali. Ujio wa Gamondi vipi, mnatoa tafsiri gani? Bora Nabi ama bora kocha Gamondi?
Bora Nabi.
Bora angebaki Nabi alikuwa
Bora Nabi. Bora Nabi.
Nabi anafunga mtu goli 5 kaka.
Nabi mpaka naenda finali shirikisho hajashinda goli 5.
Hajashinda.
Bora angebaki Nabi wao.
Huyu mbona kama ana balaa.
Ana sifa, huyu ana sifa.
Huyu ana sifa au balaa?
Huyu anatafuta sifa, anatafuta kiki.
Mbona Mbona maswali ya muulizi?
Kwa sababu sio hizi 5 5 anazoshinda. Umeona? Angeshinda hata 2, 3, 4, lakini
Haya mambo haya wanatuogopesha sasa.
Inawaogopesha.
Ndio.
Hatuogopeshi, si hatuwezi kuogopa, ila kuna namna hofu tunaingiwa na hofu kidogo kwa sababu Kuna hofu kidogo lazima ingie kwa sababu hii sio masiara bana.
Wanatutia kitete.
Hofu ya kukosa ubingwa au ya kuja kufungwa na mtani ni
Kutufunga hawezi, kutufunga hawezi. Kwa sababu dabi yenyewe haitabiriki, ila mara nyingi sisi tunamgonga. Sababu tumemgonga ligi ile iliyopita, tukamgonga hii nani nini? Ngao Tanga, bado akija tena tutamgonga vile vile, ila sisi tunaogopa kwenye hizi timu ndogo ndogo ndo atakapochukulia nani ushindi, ataanza kushinda 5-5 kwenye hizi timu ndogo ndogo.
Hisani
Kwani nyinyi hamwezi kuchukua ushindi kwenye timu ndogo ndogo?
Sisi tunaweza, ila kuna namna huyu mtani anakuja kwa kasi kwa sababu ashashinda mechi mbili.
Umeona mechi mbili kashashinda 5-5. Je, hizo nyingine zote akishinda 5-5 stari kashatuacha. Umeona sasa inabidi na sisi tujitahidi tushinde na sisi 5-5, 6-6, 7-7, 8-8.
Ngoja nikusaidie hapo.
Lakini nyinyi hamkosi mechi za Yanga chini ya Gamondi na nyinyi mnaburudika kwa namna moja au nyingine.
Nisikilize, mpira ni kitu cha wazi. Na mpira huwezi kumdanganya mtu. Kila mtu anaangalia mpira unachezeka. Kiufupi tunaburudika ila tunaumia.
Mnaburudika na pira la Gamondi.
Mpira kuburudika lazima kwa sababu tumekuja kucheza kuangalia mpira.
Tunaburudika ila sasa tunaumia. Hizi 5-5 ni nyingi mno.
5-5 hizi nyingi mno.
Tunaomba hata goli 3 jamani. Gamondi.
Sasa mnamuomba nani nyinyi?
Eh?
Mnamuomba nani?
Washinde hivyo, wapunguze.
Gamondi apunguze bwana.
Unajua hizi goli nyingi nazo pia ni kero sasa.
Sasa itakuwa ni balaa, watu watashindwa kuleta timu hapa uwanjani.
Watu watakuwa wakiwaletea timu Yanga wanaogopa, na wakija na kitete tu watafungwa 5. Maana sio hizi 5 wanaweza kaongeza sasa zikawa 7, 8.
Unahisi nguvu ya Yanga iko wapi sasa?
Nguvu ya Yanga tukiachana na mambo ya tantalia tantalila.
Wana nguvu kubwa.
Kwanza ni rais kiukweli kajitahidi kupakanywa pekenywa wachezaji. Rais wa Yanga yule.
Nguvu ya Yanga 5.
Unajua issue iko hivi.
Yule bwana.
Nguvu ya Yanga 5.
Msimu huu usajili wao walifanya kimya kimya. Usajili ule tukajua huu usajili utakuwa ni usajili wa kiupole kidogo. Hatukujua kama hii nguvu itakuja kuwa kubwa zaidi. Walipofanya usajili wao, walifanya usajili tukaona kabisa Mayele kaondoka, lakini Yanga kidogo atakuwa chini. Lakini kwa kitu kwa wachezaji ambao tumewaona, kwa mbunge ambao wamelianzisha, bwana, hii ligi itakuwa Ligi ni ngumu sana sababu ushindani wao ni mkubwa.
Nguvu ya Yanga 5. Nguvu ya Yanga 5-5.
Ushindani wao ni mkubwa na sisi tumeona, na sisi tunajipanga, na sisi tuwe kwenye ushindani mkubwa.